Vipi kaka? Mbona usiku usiku namna hii? Kuna shida gani?
Gozi, mpaka unaniona hapa muda huu, basi ujue kuna jambo. Kuna mtu mimi nimekuja naye. Na mtu mwenyewe ni yule pale.
Yule ni nani? Na kwa nini uko naye hapa?
Tulia basi, acha uoga. Yule binti unavyomuona pale ana matatizo na anahitaji umsaidie kwa siku moja tu. Kama unavyonijua mimi ndugu yako, nimeoa na mke, sitoweza kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo nimemleta kwako ili umsaidie.
Lakini unajua vitu vingine lazima unipe taarifa.
Tulia basi. Ili nipande ndugu yangu, inabidi upite nalo tu. Asa basi kama unaokota dodo chini ya mpera ndugu yangu, mbona unaliangusha tena? Changamka basi. Dada, njoo. Hii ndio sehemu yenyewe na huyu ndio mwenyeji wako. Jisikie uko nyumbani. Karibu ndani ukapumzike. Kazi kwako ndugu yangu.
Vipi? Mbona uniangalia hivyo, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nilikuwa nataka nikuulize tu labda kama umekula au vipi.
Nimeshakula.
Yeah. Basi kama umekula, wacha nitoke nikajitazamie mimi mwenyewe chakula.
Sawa, hamna shida. Vipi? Mbona umekaa huku nje peke yako? Mimi nikajua ulivyoniaga utakuwa umeenda mbali. Haina haja kuniambia chochote. Kitu ambacho sijapenda umeniacha peke yangu ndani. Afu isitoshe mimi ni mgeni. Mimi naogopa kulala peke yangu. Twende basi ndani tukalale. Twende bana.
Mbona tangu tumefika umekaa tu haulali? Una shida gani?
Bado tu sijapata usingizi, lakini usijali, nitalala.
Lakini bado unaonekana una mawazo sana. Unaweza kuniambia unafikiria kitu gani?
Hapana, mimi hapana, sina mawazo yoyote. Basi acha tu nilale.
Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Ah, minaogopa wakumbe sura sio roho, wewe dada. Minaogopa na muda naofia hata kukusogelea. Minaogopa sura nzuri una
Wewe unaenda wapi? Na kwa nini unatoka unanyata?
Naenda msalani, chooni.
Chooni? Chooni ndo unatoka nje? Choo si kipo ndani?
Basi naenda nje kwa ajili ya kupunga upepo, maana najisikia joto.
Sawa. Karibu.
Wewe umefikaje hapa?
Hata usiwe na haraka. Utajua kila kitu. Kiufupi nimeona ni mtu mkarimu sana kwangu. Kuliko kwenda kulala na mtu mwingine, nimeona bora nije kulala na wewe hapa. Hata usiwaze. Njoo basi tuongee. Unaenda wapi? Huwezi kunikimbia. Kokote unapoenda mimi naweza kufika. Kwa hiyo njoo kae.
Umetoka wapi? Hali ya kuwa wewe ulisema hauna ndugu hapa. Nimeamka asubuhi na mapema tu nimekutafuta kote sijakuona. Naomba uniambie. Umetoka wapi?
Ni kawaida yangu asubuhi kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilitoka naenda kunyosha mwili kidogo.
Sasa wewe umesema kwamba ulienda kufanya mazoezi. Na hiyo damu hapo kwenye nguo yako imefuata kitu gani? Mimi sinaongea na wewe. Hiyo damu hapo kwenye nguo yako imefuata kitu gani? Sasa kama mimi ndo mwenyeji wako na nakuuliza haunijibu chochote, unamaanisha kitu gani? Leo nimeamka asubuhi mapema sana. Nimeingia humu ndani sijakuona. Nimezunguka mpaka nyuma ya nyumba kote sijakuona. Yaani kwa muda mfupi tu ambao nilikuwa na wewe, mauzauza niliyoyaona nimekinai. Sasa basi, siwezi kuendelea kukaa na mtu wa aina yako. Nimekusaidia, kumekucha, imetosha. Naomba uendelee na safari yako. Sihitaji tena kukuona hapa. Nafikiri umenielewa.
Hapana. Huyu binti hatakiwi kwenda sehemu yoyote, ataendelea kubaki hapa hapa.
Bibi, unamaanisha nini kusema hivyo? Na unawezaje kumtetea mtu ambaye humfahamu? Labda nikwambie kitu tu. Huyu mimi nilimsaidia kwa usiku mmoja tu. Lakini kadri muda unavyoenda simuelewi mambo yake. Kwa hiyo asije akatuletea matatizo zaidi, na ndio maana nahitaji aondoke.
Kama utamruhusu huyo binti aondoke, basi hilo tatizo lako haliwezi kuisha kamwe.
Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Ah, ninaogopa wakumbe sura sio roho, wewe dada. Ninaogopa na muda naofia hata kukusogelea. Ninaogopa.
Kaka, nasikia jana usiku kuna mtu amekufa.
Amekufa, ameuawa. Hata mimi nimezisikia hizi habari, na inavyosemekana muuaji mwenyewe ni mwanamke.
Kwa hiyo amekamatwa?
Kwa kweli sijui, ila yeye ndo mtu pekee alionekana akitoka eneo la tukio. Alafu kaka, hizi habari naomba tuziache, tusije tukaja kuwasaidia bure polisi kwa upelelezi.
Basi sawa. Mimi ngoja niende kidogo hapo mtaani. Nitageuka mida basi.
Ah, fresh.
Ah, samahani, za saizi bwana.
Salama.
Ah, kuna binti yangu namtafuta na amepotea. Ana takriban wiki sasa hivi hajulikani alipo. Sasa nimeingia mtaani ili kumtafuta, inawezekana amekanyaga mdudu, maana kuna mdudu mmoja anaitwa kitavala mvinyo. Huyu kitavala mvinyo ukimkanyaga hata kweni pakiwa hapo upaoni giza tu au nzuguyugu unaona. Sasa kama ushaisikia au umeona au umesikia tangazo, kuna mdada amepotea, ni binti yangu huyo. Sasa ningeomba kama unayo taarifa au unajua alipo unijulishe mimi nimfuate nimpate mwanangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Tishi.
Tishi.
Yes.
Mbona sijai kulisikia jina kama hilo mtaani kwangu? Na una picha yake?
Picha ipo kwenye simu.
Hapana. Sijai kumuona mtu kama huyu hapa mtaani.
Umfahamu eh? Asante bwana.
Sawa.
Samahani kaka, naomba nikuulize kitu.
Haina shida, kuwa na amani tu.
Mimi nimepotelewa na mjomba wangu. Na unavyoniona hapa nazurura mtaa kwa mtaa ili nimpate huyo mjomba. Na kinachonichanganya zaidi ni mtoto wa kike. Laiti angekuwa dume nisingehangaika hata chembe kuupoteza muda wangu kumtafuta. Sasa huyo binti anaitwa Tishi. Na picha yake huyu hapa.
Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Ah, minaogopa wakumbe sura sio roho, wewe dada. Minaogopa na muda naofia hata kukusogelea. Minaogopa sura nzuri una roho ya ajabu wewe. Minaogopa, minaogopa, minaogopa we dada. Minaogopa, minaogopa dada. Kumbe dada Zekira, kumbe mrembo Zekira. Oh dada naogopa,